بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى لقاء رب العالمين، وبعد. إخوة الحق والإيمان، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunaomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atukubalie sala yetu, Allahumma amin. Baada ya hayo, tunaendelea hadithi yetu ya Riyadhus Salihin lil-Imam Abu Zakaria Yahya Ibn Sharaf An-Nawawi. Tulianza mlango ya babu alhath ala izdiyadi min alkhairi fi awakhir al-umri, na tukafika hadithi ya tatu, hadithi ya Aba Huraira radhiyallahu ta'ala anhu anna nasan qalu ya Rasul Allah dhahaba ahlu ad-duthuri bil ujuri yusalluna kama nusalli wa yasumuna kama nasum wa yatasaddaquna bifuduli amwalihim. Qal awalaysa qad ja'ala Allahu lakum ma tasaddaquna bihi inna bikulli tasbihatin sadaqa wa kulla takbiratin sadaqa wa kulla tahmidatin sadaqa wa kulla tahlilatin sadaqa wa amrun bil ma'rufi sadaqa wa nahyun 'anil munkari sadaqa wa fi bud'i ahadikum sadaqa. Qalu ya Rasul Allah ayati ahaduna shahwatahu wa yakunu lahu fiha ajrun? Qala ara'aytum law wada'aha fi haramin akana alayhi fiha wizrun, fakadhalika idha wada'aha fi halali kana lahu ajrun. Rawahu Muslim. Maana ya hadith, mafukara ya muhajirin walimkujia Mtume sallallahu alayhi wasallam, kasema ya Rasulullah, wenye mali ahluduthur, wale ambayo Mwenyezi Mungu amewaneemesha na mali, walichukua thawabu yote, walichukua ajiri yote, walienda na ajiri yote. Kasema yusalluna kama nusalli, wanasalli kama tunavyosalli, wayasumuna kama nasumu, wanafunga kama tunavyofunga, wayatasaddaquna bifuduli amwalihim, lakini hawa wanatoa sadaka kwa mali yao na sisi hatuna cha kutoa. Kidogo wakasikia wivu ya kusema sisi hatuna mali ya kutoa, lakini wenzetu ambayo Mwenyezi Mungu amewajalia mali wanatoa mali yao kusaidia mayatima, kusaidia wajane. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa rehema yake akawatuliza, akawapa njia mbadala ya kupata thawabu wao pia hawa mafukara ya muhajirin. Akamwambia awalaysa qad ja'ala Allahu lakum ma tasaddaqun, awalaysa qad ja'ala Allahu lakum ma tasaddaquna bihi, na Mwenyezi Mungu amewajalia nyinyi pia kitu ambaye nyinyi mkifanya mnakuwa kama mmetoa sadaka. Akamwambia inna bikulli tasbihatin sadaqa, kusema subhanallahi ni sadaqa, hahitaji mambo mingi. Unakaa peke yako unasema subhanallah after sala mara 33 subhanallah, na unaleta takbira mara 33, Allahu akbar, Allahu akbar after sala, na unaleta tahmid kusema alhamdulillah alhamdulillah mara 33. Hiyo ni sadaqa.
Kusema subhanallah ni sadaqa, kusema Allahu akbar ni sadaqa, kusema alhamdulillah ni sadaqa. Vile vile kuamrisha mema, kufundisha watu jambo la kheri pia ni sadaqa. Vile vile kukataza maovu, kukataza mabaya ama maovu pia ni sadaqa. Vile vile wa fi bud'i ahadikum sadaqa, mtu kumwendea mkewe kufanya tendo la ndoa pia ni sadaqa. Masahaba wakashangaa, ya Rasulullah, ayati ahaduna shahwatahu wa yakunu lahu fiha ajrun, itakuwaje mmoja wetu anaenda kufanya matamanio yake, anaenda kufanya starehe yake, vipi atapata thawabu? Mtume sallallahu alayhi wasallam akaleta akawaeleza na njia rahisi, akasema araitum law wada'aha fil harami akana alayhi wizrun, je, mnaonaje akifanya tendo la ndoa kwa njia ya haramu si atapata dhambi? Akasema bala. Akasema vile vile akifanya kwa njia halali atapata thawabu. Bimaana mtu akimwendea akifanya starehe na mke wake anaandikiwa thawabu, na akienda kwa njia nyingine pia kwa njia ya haramu pia atapata dhambi. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii amewatuliza wale ambaye hawana mali ya kutoa, amewapatia njia mingi kusema subhanallah ni sadaqa, alhamdulillah ni sadaqa, Allahu akbar ni sadaqa. Hata kuamrisha kutoa, kuamrisha mema na kukataza maovu pia ni sadaqa. Hata mtu kumwendea mkewe ni sadaqa. Alhamdulillah. Kwa hivyo wale wakaridhika. Katika hadithi nyingine wale wenzetu kwanza mafukara ya muhajirin, wakati Mtume aliwafundisha wakaketi chini, hawakimbilii, hawatoki mapema kama walikuwa wanatoka mbeleni. Wakimaliza sala wanabaki misikitini wakifanya subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar. Wale matajiri ambayo walikuwa naona zamani maskini ama mafukara wanatoka kabla ya watu kutoka, wakashangaa, wakasema hawa wanafanya nini? Kwa nini wameketi chini? Wakaanza kuwachunguza, akajua hawa mafukara wanafanya subhanallah, alhamdulillah, wala Allahu akbar. Wao pia wakazidisha, wakafanya vile mafukara wanafanya. Mafukara wakarudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, wenzetu wenye mali wakajua wanafanya vile sisi tunafanya, tufanye nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, dhalika fadlullahi yutihi man yashau, hiyo ni fadla Allah subhanahu wa ta'ala anapea mwenye anataka atakaye. Kwa hivyo msikuwe na wasiwasi, nyinyi pia mfanye, wao pia wafanye, kila mmoja atapata thawabu. Kwa hivyo kama huna kitu ya kutoa, kama huna mali, usiseme mimi siwezi kutoa sadaka. Sema subhanallah, alhamdulillah. Hata balligh, Mtume sallallahu alaihi wasallam, ballighu anni walau aya, fundisha hata kama ni aya moja. Hakika kila mmoja wetu tunajua zaidi ya aya moja, zaidi ya hadithi moja. Fundisha hiyo moja peke yake, utapata thawabu. Kataza maovu. Unaona mtu analeta uharibifu, mwambie ndugu yangu, hii sio mzuri, fanya hivi. Hiyo pia ni sadaka, lakini bishart unuie, uweke kwa nia, mimi nafanya jambo la kheri ya kutafuta thawabu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, innahu waliyyu dhalika wal qadiru alayh. Allahumma taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana wa liwalidayna wa lijami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat wal ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'wati ya rabbal alamin. Allahumma inna nas'aluka imanan kamila wa lisanan sadiqa wa qalban khashi'a wa batnan mumtali'an bil iman ya rabbal alamin. Allahumma ahyina ala kalimati at-tauhid في زمرة سيدنا محمد صلى